Lakini mimi nimekuwa nikimfahamu Tommy kabla hajakuwa hapa alipo, na hata mimi sikuwa hapa nilipo.
Yeah. Kabisa bro.
Nakumbuka zamani kwa Message Selector alikuwa anamwandikia wife na anaandikia wasanii wengine kama kina Rosary.
Yeah. Yeah, sure.
Nakumbuka project ambayo nimefanya na Rosary ulikuwepo.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa tukikutana studio, hatujafanya bado kazi ya pamoja, lakini na hivi tuli
Yeah. Tumeshafanya. Tulifanya mimi na mimi kazi, yeah.
ya kwangu mimi na wewe ya pamoja nazungumzia ya.
Ah, okay, yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimu na najua uwezo wake, na naamini wiki hii tutapiga dude letu la pamoja, au sio?
Bless up. Kabisa kabisa.
Ila hongera sana na naamini maokoto yamezingatiwa kwenye hii mipango.
Unyama. Asante sana. Yeah, kabisa kabisa.
Kingine inabidi muite wife, sio?
Yeah.
Eh bwana PYA niite kama MC.
Ah, kama MC, kama MC.
Hizi shughuli zenu hizi.
Mabibi na mabwana. Ngoja ngoja.
Mabibi na mabwana, namleta kwenu
Ah, usimlete kwetu. The one and only. She's a prince.
huyu mimi sasa.
Hey, wewe ndio. My one and only wife, you. Ndio mbwembwe mbwembwe hapo afu watu we. Haya, twende hapo.
Bwana, mabibi na mabwana, namleta kwenu au namleta hapa mbele yule alishika mtima ambaye ndo kiboko wa moyo wangu, mpenzi wangu, mke wangu, mama watoto wangu, my PYG. Njoo hapa waone Mwenyezi Mungu alivyokupa uzuri.
Eti baba wakuone.
Okay, asante. Tommy Flavour, hongera sana kwa siku yako ya leo. Bwana, kama watu walikuwa wajui, Tommy Flavour ndo aliniandikia wimbo wangu wa kwanza wa Baby One Day.
Wow.
Kipindi hicho, miaka hiyo, alinipambania sana katika ndoto zangu, na kwa hiyo nafurahi kuona unavyozidi kusonga mbele, umekuwa yule ambao unataka kuwa. Mungu akubariki. Muziki ni mgumu na muziki ni mrahisi, lakini tunapambana. Si tuna nyimbo nyingi, ni wewe tu uamue tunatoa lini.
Wow, shout out to Nandy in the house, man. Na kumbe ile ngoma ya kwanza wewe ndio ulimuona Nandy na ukamwandikia. Pass the microphone, Nandy, kwa Tommy. Uliona nini kwa Nandy na mpaka ukaamua kufikiria that one day song ingefiti viatu vyake?
Nafikiri kikubwa ni talent yake, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya kitu kizuri, lakini mtu mwenyewe unajua pale anapoufikisha wimbo. Kwa hiyo mimi niweze kumpongeza Nandy, nilimpatia wimbo mzuri, lakini pia ameweza kufanyia kazi na ndio maana ameweza kufika hapa ambapo amefika leo, kwa sababu isingekuwa ni kazi nzuri, pengine isingempa stage kadhaa kufika kwenye stage zingine ambazo zimeweza kumpush mpaka leo amefika hapa. Kwa hiyo niweze kumsupport niweze kumpongeza kwa juhudi zake na kwa harakati zake kama msanii.
Na ukweli ni kwamba ana uwezo mkubwa sana sana, na ndio hicho kitu ambacho kiliweza kunipush niweze kufanya naye jambo.
Nice. Ukimwona Nenga kama hivi sasa hivi ni husband wa kwake.
Yeah.
Picha gani inakuja kwenye brain yako siku ya kwanza unamwandikia Nandy? What are you telling Billnass right now?
Nachoweza kumwambia ni kwamba amepata bahati ya kuwa na, kwa sababu nje ya, unajua nje ya Nandy kumwandikia na nini, watu wengi wanaomzunguka Nandy wanamjua Nandy ni mpambanaji sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza kumwambia Billnass ni kwamba amepata bahati ya kuwa na mtu ambaye ni mpambanaji, yani akitaka kufanya kitu chake kinafanikiwa, yani anakipambania mpaka kinafanikiwa. Kwa hiyo pongezi kwa hilo.
Nizamu yako ni kubwa sana.
Yeah.
Distance ni kubwa. You respect the relationship, ama sio?
Yeah. For sure, for sure.
Sisi tunawa wish all the best bana washikaji zetu, you guys ni mfano mzuri kwetu na mfano mzuri kwenye mziki wa Bongo Flava. So proud of you man, ama sio?
Yeah. Kabisa, kabisa.
Angalia zile mambo bana za makabila, sijui diva, zisitokee for you guys, you know what I'm saying? Mna resemble maisha ya watu kibao and all the best.
Kabisa.
You have anything you wanna share?
Kikubwa nimtakie baraka Tommy katika safari yake hii ambayo anaendeleza.
Asante. Asante sana.
Naamini safari hii ni mwanzo wa vitu vingi vizuri. Kwa hiyo kila laheri, sisi tuko kukusupport family, yeah.
Kabisa, kabisa. Nashukuru sana. Asante sana bro.
Aya, nione hiyo hug picha moja like you guys are friends.